Karibuni sana, mmeweza kufika hapa, karibuni sana. Leo nataka niwaambie matabiri yangu. Mimi kama mtabiri mkuu Afrika, nataka kutoa utabiri wangu. Nataka kutoa utabiri wa kuhusu timu zetu za hapa Tanzania. Leo nataka kutoa utabiri huo, naomba mnisikilize ili muweze kunielewa nataka kuzungumza nini. Nataka kuzungumza mambo makubwa sana kuhusu timu zetu za hapa Tanzania. Mimi nataka nizitolee utabiri, na utabiri kama nilivyomiambia, utabiri huwa unatolewa kabla ya tukio. Yaani mtu yoyote mtabiri ni yule asiyofuata mwelekeo. Utabiri wowote unaokwenda na mwelekeo, huyo mtu sio mtabiri. Kwa mimi leo nataka nikwambieni timu zetu za Tanzania hapa zitafanyaje msimu huu au zitafanyaje miaka hii ya karibuni. Sasa kitaratibu ya kinyota, sasa hivi tuko Pluto, lakini muda si mrefu tutafika Jupiter. Na Jupiter yenyewe ndio sayari kubwa kuliko sayari nyingine yoyote hapa duniani. Yaani Jupiter ndio sayari kubwa kuliko sayari nyingine yoyote ile. Mnanielewa vizuri sijui hapo? Jupiter ndio sayari kubwa kuliko sayari nyingine yoyote. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunaikaribia sayari ya Jupiter. Bado muda mdogo tu tutafika Jupiter. Na Jupiter yenyewe umbali wake kutoka duniani hapa Jupiter ni maili hapa pana maili bilioni 3900, bilioni 3900, yani bilioni 3.9 kutoka hapa mpaka ukikuta Jupiter. Sasa Jupiter ndio sayari itakaotawala mzunguluko wa msimu huu. Jupiter ndio sayari itakaotawala mzunguluko wa msimu huu hapa. Sasa nataka kuambieni Jupiter yenyewe ilivyo huwa ina tabia ya mabadiliko. Jupiter ina tabia ya mabadiliko. Mabadiliko ni kwamba wale wakubwa wote wanakaa pembeni, wanatokea wengine wapya. Wakubwa wote wale au wale waliofanya vizuri wote wanakaa pembeni, wanakuja wengine wapya. Sasa mimi nataka nikutoleeni utabiri. Nataka nikwambieni utabiri wa timu zetu za hapa Tanzania msimu huu. Sasa hapa Tanzania kuna timu zetu kubwa hizi. Kuna timu zetu kubwa hizi ambazo zinakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Kuna timu zetu kubwa hizi ambazo zinakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Sasa nakwambieni mimi, hapa Tanzania hapa kuna timu moja wapo msimu huu itatwaa ubingwa wa kimataifa. Kuna timu moja wapo msimu huu itatwaa ubingwa wa kimataifa. Sasa nataka tujue timu hiyo ni timu gani ambayo ina nguvu ya kuweza kutoa ubingwa wa kimataifa msimu huu. Sasa hapa Tanzania kama nilivyowaambia kuna timu nne ambazo ndio kubwa ndio zinakwenda kushiriki mashindano ya kimataifa, na kama nilivyoeleza kuna timu moja kubwa ndio itatoa ubingwa hapa Tanzania. Sasa angalieni timu ambazo zimechukua ubingwa wa hapa Tanzania. Timu ambazo zimechukua ubingwa hapa Tanzania. Timu ambayo iliyochukua ubingwa mara nyingi hapa Tanzania ndio hiyo timu ina nafasi kubwa ya kutoa ubingwa wa kimataifa msimu huu. Ndio ina nafasi kubwa ya kutoa ubingwa wa kimataifa msimu huu. Sasa mimi nawauliza, timu gani ambayo imechukua ubingwa mara nyingi hapa Tanzania?
Yanga.
Ni Yanga.
Timu gani ambayo imechukua ubingwa mara nyingi hapa Tanzania?
Yanga.
Ni Yanga.
Timu ya Yanga ndio imechukua ubingwa mara nyingi, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi nakwambia ni kwamba Yanga msimu huu, msimu huu unaokwenda kuanza huu.
Ndio.
Na kama ninavyokuambia ni matabiri yote huwa yanatolewa kabla ya, umeona? Mtabiri anayotoa utabiri kwa mwelekeo huyo sio mtabiri. Sasa mimi nakwambia ni timu ya Yanga msimu huu ina nafasi kubwa ya kutoa ubingwa wa kimataifa. Sijui tunaelewana vizuri?
Ndio.
Na mimi sizungumzii ubingwa wa ndani. Siuzungumzii ubingwa wa ndani kwamba sizungumzii ligi ya ndani hii. Mimi sizungumzii, mimi nazungumzia ligi ya kimataifa. Kwa hiyo nakwambia ni Yanga safari hii wana nguvu kimataifa. Wana nguvu kubwa kimataifa, na Yanga wana nafasi kubwa ya kutoa ubingwa wa kimataifa. Yanga atavunja rekodi msimu huu. Yanga atavunja rekodi msimu huu. Kwa hiyo mimi nakwambia ni Yanga safari hii itakwenda kutoa ubingwa wa kimataifa. Yanga wana nafasi kubwa, lakini ni sharti kuna kitu wakifanye ili waweze kufikia lengo hilo. Sharti kuna kitu waweze kukifanya waweze kufikia lengo hilo. Lakini mimi nakwambieni Yanga ana nafasi kubwa kimataifa. Mwenye swali anaweza akanihoji.
Majina naitwa Abrahamu Elieseli Msemwa.
Ndiyo bwana.
Nilikuwa nikiuliza kwamba mtabibu mkubwa umesema kwamba Yanga ina nguvu kubwa, inaweza kachukua ubingwa.
Ndiyo.
Itachukua ubingwa kwa kivipi? Na umesema hivi kuna sababu ifanye ili ichukue ubingwa. Hiyo sababu ni sababu gani? Na itachukua ubingwa kwa sababu gani? Kwamba ina wachezaji wazuri ama ndio wakati wao?
Unajua kila kitu kina muda wake. Kila kitu kina muda wake. Kama mna kumbukumbu nyewe wenyewe, Yanga ilishafika katika mashindano haya ikafika na Nebola, mnakumbuka msimu ulioisha ilifika na Nebola, lakini mnakumbuka ilitoka katika mazingira ya kutatanisha.
Si ndivyo bwana? Ilitoka katika mazingira ya kutatanisha. Nyinyi wenyewe mnajua hivyo. Na nyinyi wenyewe mmeona kabisa kwamba Yanga walipata ushindi, nyinyi wenyewe mmeona kabisa, lakini ushindi wao ukakatwa. Sio, mnaelewa vizuri? Kwa hiyo kuna vitu inatakiwa ilifanye Yanga ili iondoe fitina. Sio, mnaelewa vizuri? Kuna vitu inatakiwa ifanye ili iweze kuondoa fitina. Safari hii ninachokuambia mimi, Yanga ndio ana nafasi kubwa ya kutoa ubingwa wa kimataifa. Sio, tunaelewana vizuri?
Ndio.
Tumeelewana vizuri jamani? Yanga ndio ana nafasi, lakini kuna kitu lazima wakifanye. Sasa ni kitu cha kitaalamu hicho, lakini ni lazima wafanye hivyo ili Yanga waweze kufikia lengo. Lakini mimi nakwambieni, Yanga ndio mwenye nafasi kubwa ya kutoa ubingwa wa kimataifa msimu huu, na hakuna timu yenye nguvu kama Yanga. Na kama nilivyokuambieni, Jupiter ni mabadiliko. Mabadiliko lazima yatokee hapa duniani kama nilivyoelekeza kila siku. Lazima mabadiliko yatokee hapa duniani. Umeona? Jupiter asili yake ni mabadiliko. Wale wakubwa wote wanakaa pembeni. Sio, mnaelewa vizuri? Wakubwa wote wanakaa pembeni, wanatokea wengine wapya. Sio, tunaelewa vizuri? Kwa hiyo nakwambia Yanga ndio bingwa mpya kimataifa msimu huu. Mwenye swali mwingine anaweza kunioji.
Asante sana mtabiri mkuu. Kwa majina naitwa Ikram Ramadhani Athumani.
Ndiyo bwana.
Mimi bwana nina swali ambalo nataka niulize kuhusu huu utabiri kuhusu hii timu ya Yanga.
Ndiyo. Ndiyo.
Timu ya Yanga ilishafika shirikisho fainali, na katika mashindano yale ilifikia hatua mpaka yeye alishinda, tuseme alishinda, lakini katika mashindano yale yalipokuwa ameshinda, matokeo yake hayakuwa mazuri, yani hayakuwa mazuri.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wengine wanazungumza ni hujuma, wengine wanazungumza ni uhalali.
Ndiyo. Ndiyo.
Na baada walipokuja kucheza katika klabu bingwa walikutana na timu moja inaitwa Mamelodi, wakaja kucheza na kiukweli walicheza na walishinda, ila wengine wanazungumza kwamba walishinda kiuhalali, wengine wanazungumza kwamba lile sio goli.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Lakini katika hayo masuala ya kucheza katika hizi timu mbili ambazo ndio zipo kwenye nchi yetu ambayo ndio Simba na Yanga, kama unavyosema kwamba wana nafasi kubwa sana ya kuweza kutoa ubingwa.
Ndiyo.
Ubingwa huu ndio huo wa klabu bingwa, sio wa ndani, yani ni wa nje,
Mimi nazungumza ubingwa wa nje.
Wa nje,
Sizungumzii ndani hapa, nazungumzia nje kimataifa.
Kimataifa.
Ndiyo.
Sasa hujuma hii au yale mashindano ambayo wanasema kwamba yana nafasi kubwa, wafanyeje au kuna njia gani ambayo mbadala ambayo inatumika au inaweza kutusaidia kwamba kuna kitu gani ambacho kiko ndani yake ambacho kinasababisha mpaka ule ubingwa unaweza ukatoa kama unavyosema, lakini haifikii ile hatua, yani hatua ile ya kusema kwamba watoa ile ubingwa haifikii, yani kunakuwa kuna tofauti ambazo zinafanya ushangaa kombe linakwenda sehemu nyingine, au hata robo finali basi linatua katika sehemu nyingine.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa, sasa nisikilize.
Ndio.
Ubingwa haufikii kwa sababu muda ulikuwa bado. Sio, tunaelewana bwana?
Ndio.
Ubingwa ulikuwa haufiki kwa sababu muda ulikuwa bado. Muda ndio huu sasa. Nisikilize mimi.
Ndio.
Muda ndio huu. Yaani muda wa nafasi ya Yanga ndio huu, hakuna muda mwingine. Sijui unaelewa vizuri? Kwa hiyo cha kufanya Yanga ndio kama kwamba ni mabadiliko pale Yanga safari hii.
Sawa. Ndio.
Yanga pale mtaona patatokea mabadiliko makubwa pale Yanga. Sisemi ni mabadiliko gani, lakini mtaona yatatokea mabadiliko makubwa msimu huu utakaoanza huu.
Sawa.
Mimi nakwambieni muda ndio huu wa Yanga. Muda wote huko kazunguluka, ndio maana unaona sijui alifunga goli likakataliwa sijui nini.
Ndio.
Muda ulikuwa bado.
Sawa.
Sasa muda ndio huu. Mimi ndio maana nakwambia Yanga ndio watakuwa mabingwa kimataifa msimu huu. Kwa sababu muda wao tayari. Lakini ni sharti kuna kitu wakifanye. Hicho kitu ni siri, siwezi kusema hadharani.
Sawa.
Tunaelewana jamani?
Swali langu jingine kwamba ina maana kwamba unataka kutuambia kwamba ile sayari waliokuwa wanaitumia mwaka wa jana baada ya yale mashindano ni nyingine na hii sayari ya mwaka huu ni nyingine.
Ndio. Ehe. Mwaka jana msimu uliopita tulikuwa tunatumia Pluto.
Ndio. Ndio.
Na ndio tulionao mpaka sasa, lakini muda si mrefu Pluto itahama. Sio, unaelewa vizuri?
Itahama. Sawa sawa.
Tulikuwa tunatumia Pluto na kama nilivyomeambia Pluto ni maafa. Umeona?
Sawa.
Pluto ni maafa. Kwa hiyo vitu vidogo vyote vinakandamizwa. Umeelewa vizuri? Lakini Jupiter ni mabadiliko.
Sawa.
Wale wakubwa wote wanakaa pembeni, wanatokea wapya.
Wanatokea wapi?
Kwa hiyo msimu huu bingwa ni mpya. Sio, tunaelewana vizuri?
Bingwa. Ndio.
Sio, na bingwa ni mpya na nyota imeangukia kwa Yanga. Yanga ndio watakuwa mabingwa kwa sababu ndio muda wao na ndio nyakati zao.
Sawa. Sawa sawa.
Lakini sharti kuna mabadiliko yatokee pale Yanga, mtayaona yatatokea hayo. Ninazungumza mimi, nikizungumza kitu nazungumza kitu cha uhakika kabisa. Na ndio kama vile nilivyoambiwa msimu ule, nikamwambia hivi kwamba timu ya Simba wenyewe wamepanga kwamba wafike makundi, si ndio bwana?
Ndio. Ndio.
Mimi nikasema hapana, watafika makundi na watapita makundi.
Na ikawa hivyo. Kwa hiyo nakwambia ni safari Yanga wana nafasi kubwa, Yanga watakuwa mabingwa. Yanga wana nafasi kubwa ya kutoa ubingwa, lakini sharti kuna kitu wafanye ili wapate huo ubingwa. Tunaelewana vizuri jamani? Na mtaona timu ya Yanga itapata nguvu kabisa kimataifa msimu huu. Mimi nakwambia ni kabisa. Sitoitoi matabiri kwa zungumza zungumza tu. Mwenye swali mwingine anaweza kunioji.
Kwa majina naitwa Yuda Tadei.
Ndiyo bwana.
Mimi nina swali. Kwanza nataka nikushukuru kwa matabiri yote uliokuwa umeyafanya.
Ndiyo.
Nilikuwa navizia kwamba tabiri hili la juzi kwamba nijue kabisa kwamba mtabibu ni uko vizuri kiasi gani.
Ndiyo. Ndiyo.
Uliniambia mechi ya Simba na Yanga itakuwa ni ngumu tofauti na vile watu watakavyotegemea.
Ndiyo. Ndiyo.
Na mechi ile ukasema Yanga itaibuka na ushindi wa goli moja.
Ndiyo.
Lakini ushindi ule utakuwa ni mgumu sana na ni mzito. Na kweli baada ya kuangalia mpira kwenye TV niliona kuna mapambano makubwa.
Ndiyo.
Kwanza hilo nakupa hongera kwamba ulitutabiria mechi ile kwa usahihi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hongera sana.
Ndiyo.
Mimi nilikuwa nataka niulize swali langu moja ambalo hii Jupiter ambayo unasema kwamba inaweza ikaleta mabadiliko makubwa sana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Je, ni ndani ya Afrika au nje ya Afrika, hata huku ndani Tanzania?
Aha. Jupiter ndio sayari, nisikilizeni nikwambieni. Jupiter ndio sayari kubwa kuliko sayari nyingine yoyote ile. Yaani ukihesabu dunia, sijui nini, kuna sayari kama Mercury, kuna Venus, kuna dunia, kuna Moon yani mwezi, kuna Sun, jua. Umeelewa vizuri? Zipo nyingi sayari, kuna Saturn, umeona kuna Uranus, lakini Jupiter yenyewe ndio sayari kubwa kuliko sayari nyingine yoyote. Sasa inapotawala Jupiter ina tabia ya mabadiliko. Na mabadiliko sisemei kwa Yanga, tunasemea ulimwengu. Sisema sasa hivi mimi nazungumzia habari za michezo, ndio maana nakwambia katika michezo yatatokea mabadiliko gani. Jupiter ikitokea na ikitawala dunia ina tabia ya kubadilika badilika. Kwa hiyo wale wakubwa wote huwa wanakaa pembeni, wanatokea wengine wapya. Sio tunaelewana vizuri?
Sawa sawa.
Tunaelewana vizuri?
Tunakuelewa vizuri. Ndio.
Na nyinyi wenyewe hata angalia ni mashindano makubwa ya kimataifa msimu huu, utaona timu zile nyingi zilizokuwa kubwa kubwa zinazotishia sasa hivi hazimo.
Ndio.
Sio unajua kwa sababu gani hazimo?
Sahihi. Ndio.
Kwa sababu gani hazimo? Muda umefika wa timu changa kuonekana.
Kuonekana sawa sawa.
Tunaelewana sijui? Ndio maana angalieni sana katika mashindano makubwa ya kimataifa. Utaona timu nyingi zile kubwa sasa hivi hazitashiriki mashindano yale makubwa ya kimataifa.
Sawa.
Umeona?
Ndio.
Na timu zile ndogo ndogo nyingi ndio zinashiriki mashindano yale makubwa ya kimataifa. Kwa sababu gani? Lazima mabadiliko yatokee inapokuja Jupiter. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mshindi anakwenda kuwa mtu mpya.
Sawa.
Bingwa anakwenda kuwa mpya. Na ubingwa huo umewaangukia Yanga. Tunaelewana ndugu zanguni? Tunaelewana? Ndio maana kwamba Yanga itakuwa ina nguvu kimataifa msimu huu. Hakuna kipindi Yanga itakuwa ina nguvu kama msimu huu. Huu msimu utakaoanza kesho kutwa, Yanga itakuwa ina nguvu. 2024-25 Yanga itakuwa ina nguvu.
Sawa.
Jamani, Yanga ndio ana nafasi kubwa ya kutoa ubingwa. Mimi nazungumza vitu kwa uhakika kabisa na ni vitu vya ukweli kabisa. Na mkitaka kujua mimi ninachozungumza ni ukweli, fuatilieni matabiri yangu yale niliyowaambia. Umeona? Fuatilieni matabiri yangu. Mimi ndio nilisema nikamwambia hivi, Kenya, Tanzania na Uganda ndio timu ambazo zitaandaa AFCON 2027. Kweli sio kweli? Si hivyo zimeandaa.
Ni kweli.
Kwa hiyo nakwambia ni Yanga ndio ina nguvu msimu huu.
Ni kweli.
Yanga wanakwenda kutoa ubingwa msimu, lakini sharti Yanga patokee mabadiliko. Mmeelewa vizuri? Mwana swali mwingine anaweza kunioji kama mna maswali. Kama hamna tumalize hapo.
Tusimalize kwanza kwa sababu mimi nitaka kuhoji kwamba katika mabadiliko basi ya mwaka huu hata sisi kama unavyosema inaweza ikawa ni kweli, kwa sababu hata kwenye mihula iliyopita tulikuwa tuna hofu kwamba timu gani itaenda, timu gani, na timu zetu timu zingine pinzani zikawa zinaona kama zitafika, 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 lakini mwisho wa siku
Ndio.
Imefika.
imefika kweli.
Ndio, ni kweli.
Ilifika Yanga, na kama ulivyoangalia kuna kama tulivyokuwa tunaangalia kipindi ya nyuma, kuna goli lile kama la nchi za nje lilikataliwa, lilikuwa ni goli lilikataliwa, hata kwenye mazungumzo linaendelea kuzungumzwa mpaka leo. Kwa hiyo ina maana katika haya mabadiliko ni labda tu tuseme tena wayajue mabadiliko yao au kuna njia ya kupitia ili mabadiliko yafanyike.
Sasa hizo ndio fitina ninazosema mjomba. Ndio hizo ninazosema fitina, kwamba kuna kitu Yanga watakiwa wafanye ili waepukane na mambo ya fitina. Lakini siwezi kusema hadharani, hiyo ni siri. Sijui unaelewa vizuri.
Hiyo ni siri. Sawa.
Hapo nimekuelewa.
Fitina zipo, umeelewa vizuri.
Sawa.
Uchawi upo, lakini Yanga hatakwamishwa na kitu chochote safari hii.
Ndio.
Yanga hatakwamishwa na kitu chochote kwa sababu ndio wakati wake.
Ndio nafasi yake. Sawa sawa.
Lakini sasa kuna vitu inabidi ajikinge navyo ili aepukane na vitu kama hivyo.
Vya fitina.
Tuna fitina. Lakini nakwambia ni Yanga wana nafasi kubwa ya kuwa mabingwa msimu huu. Yanga ndio machampioni msimu huu kimataifa.
Sawa sawa.
Kuna swali lingine?
Hapo mimi sina swali.
Sisi hatuna maswali.
Kikubwa tu ni kuombea itimie hiyo ili timu yetu nayo ifike mbali.
Basi mimi nakwambieni na nakuelezeni kabisa kwamba Yanga ndio nafasi kubwa ya kuweza kutoa ubingwa wa kimataifa. Mimi ndio nawaambieni, na hakuna mtu mwingine atoa, na hakuna mtu atakaweza kuambia mambo haya zaidi ya mimi tu. Umeelewa vizuri? Na hakuna mtu anaweza kujitokeza hadharani kama hivi akazungumza vitu hivi, hakuna. Umeona? Kwa mimi nakwambieni Yanga ana nafasi kubwa kimataifa, tusubiri tuone. Lakini mimi sitazungumza tena madai, nitakuja kuizungumza baadaye huko miezi 9 itakayokuja.
Asante sana mtabiri.
Baada ya kusema niseme asanteni sana kwa kusikiza na karibuni sana katika chaneli yetu ya YouTube ya Mtabiri Mkuu Afrika. Subscribe pale, nitakuwekea mambo mengi, nimekuwekea mambo mengi, utajifunza na utaelimika. Baada ya kusema niseme asanteni sana na karibuni sana katika chaneli yetu.
Asante sana.